Lakini huyu amecheza mechi 23. Lakini kwenye kibidubidu amembidua. Lakini ukiangalia pia kwenye assist, Saido anakupa assist kibao, afu yule ana assist sijui 2 sijui 3, umeona? Lakini Saido anakupa 13 12. Kwa hiyo ina maana amemzidi kila kitu. Kwa hiyo kupata hichi Saido na amestahili, ana vitu vingi amevifanya vingi.
Walimuita mzee.
Ina maana mtu akikuita hata Unyango walimuitaga mzee ka unakumbuka. Lakini mwisho wa siku alifungisha goli, lakini akaja na akafunga.
Mzaramo, Mzaramo, usikie mimi nasema hivi.
Naam.
Kuna figisu zimeanza kurukaruka huko kwamba sijui penalty, sijui nini, hiyo kanuni ya kijinga kabisa. Na kiatu anapewa mtu aliyehusika kwenye magoli mengi kwenye ligi,
Kwa kiatu apewe nani kiatu?
Hiyo inajulikana.
mtu ambaye amecheza mechi chache kuliko mwenzake. Sasa hii habari ya kuanza kutuambia sijui kuna wameanza kupika pika majungu huko, majungu yameanza, sijui ole wao.
Hayo ngoja Mgalilaya nikuweke sawa hapo.
Mzaramo tusikie. Ndio, mweke sawa.
Yaani ukifikiria, unajua wao wanakuaga wakiwa kwenye jambo lao nusu kidogo wandazimu. Unakumbuka walivyosema Yanga kaingia nusu fainali, Simba kawa wa 10, wao wamekuwa wa 9.
Wanne leo. Leo wanasema wanne.
Unakumbuka? Alafu walivyoingia fainali wakasema wa 6.
Leo wanasema wanne. Leo wanasema wanne.
Leo wanasema wa 4.
Leo wanasema wanne.
Mzaramo wakiwa
Wamemtoa TP Mazembe pale kwenye nafasi ile, wamejiweka wao. Kwa hiyo TP Mazembe hayuko ya 8 wala ya 6.
Yaani wao wakifika fainali,
Kwa hiyo ina maana wewe hayo yanayosemwa uyaache. Bodi ya ligi inafanya kazi kubwa sana.
ina maana wao wakifika fainali Simba inakuwa haijafika fainali.
Wana uweledi mkubwa wa ligi, ndio maana unaona ligi inaenda vizuri. Umeona? Ukiwaangalia viongozi waliokuwepo kwenye bodi ya ligi TFF wakiongozwa na Karia, unawaona kina Almas Kasongo na nani wanafanya kazi nzuri mno. Kwa hiyo ina maana wanajua vigezo gani vinavyotumika, na sisi unatuona tunaujua mpira, anayohusika kwenye magoli mengi, lakini aliyocheza mechi chache, umeelewa? Lakini aliyoasisti nyingi, huyu anastahili kama mmekutana magoli. Kwa hiyo wala hilo halina shida, ni muondoe kakaangu Mgalilaya wasiwasi. Bodi ya ligi na TFF wanajua hivyo, hakuna ubadhirifu kwenye hilo. Kwa hiyo kakaangu Mgalilaya aondoke huko, kwa hiyo asiwafatishe hao.
Kwa
Saido kiatu cha kwake.
Mena kuondoa Saido kiatu cha kwake, wapange tu lini wanampa
hiyo tunakubaliana kanuni ya penalty haipo. MZARAMO, kwa hiyo tunakubaliana kanuni ya penalty haipo.
Kwenye sheria penati pia ni goli. Hauwezi kuwa penati alafu ukawa sio goli.
Alafu kasema sio goli, eti unakuja kuitoa.
Kwa sababu ukija kwenye penati we kanuni yako ya penati, alafu sisi tutakupa nani kahusika kwenye magoli mengi. Mwisho wa siku unaona walitoa takwimu juzi, ilikuwa kila kitu yule mwamba kazidiwa. Yeye alichozidi yeye ni mechi nyingi tu, zilikuwa 25, Saido ana 22. Umeona? Lakini na alichozidi kingine ilikuwa kufunga magoli.
Kufunga magoli ya makosa ya makipa ya kibinadamu.
Ye magoli kuliko yule. Kwa hiyo hilo si mimi kwangu mimi halina wasiwasi. Naiamini bodi ya ligi, naamini TFF wanafanya kazi nzuri, lakini kakaangu Mgalilaya unajua mtu wa pressure. Anapenda mpira mpaka unapitiliza. Mgalilaya anaweza siku tunacheza fainali klabu bingwa, alafu labda ikatokea penati tu mchezaji wetu akakosa dakika 90 akadondoka na pressure akafa. Kwa hiyo Mgalilaya namjua ni mtu wa kupanic. Kwa hiyo tunatakiwa kaka yetu Mgalilaya tumvumilie.
Turudi katika mchezo.
Umeona? Twende kwenye mchezo.
MZARAMO, kwa hiyo furaha yenu leo wana Simba ni Saido tu kufikisha goli.